Mpenzi msikilizaji wangu wa simulizi yetu mpya inayokujia kwa jina la Mrembo Mwenye Wivu. Simulizi hii inaitwa Mrembo Mwenye Wivu. Mwandishi wa kitabu cha Mrembo Mwenye Wivu alieleza dhahiri jinsi gani mrembo huyo ana wivu. Ila wewe msikilizaji wa simulizi hii utakwenda kuniambia kwa nini mrembo ana wivu? Je, ni kipi kilichofanya simulizi hii kuitwa Mrembo Mwenye Wivu? Ambatana nami katika stori yetu mpya na pendwa ya Mrembo Mwenye Wivu. Samahani kaka, hivi unaweza ukanisaidia maji ya kunywa? Ilikuwa ni sauti ya kaka mmoja mchangamfu sana ambayo ilitoka kinywani mwake baada ya kukodoa macho kutokana na yale maswaibu yaliyoyapata usiku kucha. Maji ya kunywa wewe? Yaani unashindwa kunywa maji ndani kwako unakuja kunywa maji ndani kwangu. Mbona chekesha? Alijibu kijana mwenzake mwenye umri kati ya miaka 18 au 19 hivi. Lakini ndugu yangu, mbona unafanya hivyo eh? Yaani wewe asubuhi yote unashindwa kunywa maji kwako unakunywa kwangu? Hapana bro, ni maswaibu tu yamenipata. Maswaibu gani afu kicheki wewe ni mtoto mdogo, kijana wa miaka 16 unakutwa na maswaibu gani wewe? Ah, acha tu. Acha tu ndugu yangu Johnson. Nimepatwa maswaibu mazito mwanangu. Yaani we acha tu. Maswaibu gani wewe una mali nyingi, una nyumba kubwa hiyo eh? Usione kila mwenye mali ukajua ana raha. Mimi mwenzako sina raha hata kidogo. Hapa nilipo. Kabla hajamalizia sentensi ile, lilishuka kofi zito katika shavu lake. Kofi lile lililosikika na mwenzake aliyekuwa kando, lakini cha ajabu ni kwamba mpigaji wa kofi lile hakuonekana. Halo, bwana, mimi nakuacha ndugu yangu. Samona vipi? Mimi nimesikia mlio hapa wa kofi. Mwanangu, nimekula kofi mwanangu. Kabla hata ya kumalizia sentensi ile, alijikuta akianguka chini na kupatwa na usingizi mzito uliomfanya aote ndoto ya ajabu ambayo hataisahau katika maisha yake. Hivi unafikiri ukianza kumsimulia kila mtu yaliyokukuta ndo utapata msaada? Msaada wako ni kwangu peke yake. Nilikupa sharti kwamba usioe mwanamke mwingine, hukunisikia. Au ulifikiri mimi ni wa kuchezewa kama ulivyowachezea wale waliopita? Aliongea binti huyo kwa ghadhabu na jazba, huku akirembua macho yake na sambamba na maringo aliyokuwa akiyatoa. Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini karibu sana katika sehemu ya pili ya Mrembo Mwenye Wivu.